Yes, tunaendelea mbele mtazamaji wa East Africa TV Dadas kwa hewa na tuko na Faraja Kotta, lakini niwaambie tu kwamba ndugu zangu, tuko tunazungumzia ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030, lakini tunagusia pia dira kuelekea 2050. Surprisingly ndugu zangu, kuna siku nilikuwa nimekaa na watu, na ni watu tu wakubwa wanajielewa. Nikawaambia tunaongea dira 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 dira. Mama mama dira. Mtu mmoja akasema, kwani dira gani hilo mnaliongelea? Kwamba sio dera la kuvaa, ni dira. Kwa hiyo mwenzetu akana shanga, kuna dira, kuna mwongozo wa taifa. Mimi sina habari hiyo. Kabidi tuanze kumtumia madocument asome. Tukamwambia unatutia aibu kama taifa. Kwa nini hujui tunakoelekea? Ndio maana ni rahisi sana watu Faraja kuja kwenye social media na kubuli na kufuata mikumbo na kuzungumza vitu ambavyo havieleweki, kwa sababu pengine hatujaipitia dira, hatujapitia ilani, hatuna uelewa. Tunaangalia vitu tu vya nyuma na tunabaki na nukuu hizo. Na ndio maana nataka niwaambie katika siku 100 za Samia sekta ya afya, moja ya vipaumbele ambavyo mama amesema ataenda kuwakilisha na ataenda kuhakikisha vimeonekana ni bima ya afya kwa wote. Ndani ya siku 100 za Mheshimiwa Samia ameahidi kutekeleza sheria ya bima ya afya kwa wote kwa kuzindua rasmi mfumo wa taifa ya bima ya afya kwa wote, ukianza kutoa matibabu bure kwa wazee, watoto, mama wajawazito na watu wenye ulemavu. Lakini katika huu mpango wake wa sekta ya afya pia anasema serikali itaanza kugharamia kwa 100% matibabu na vipimo vya kibingwa kwa wananchi wasio na uwezo wa magonjwa kama yasiyoambukiza kama saratani, figo, moyo, sukari, mifupa na mishipa ya fahamu. Haya ndio magonjwa jamani yenye gharama tunajua. Kwa hiyo kubwa hapa ni kuhakikisha kwamba wananchi wana uwezo wa kuafford hivi vitu, na hapa ndo serikali inaenda kumaliza kila kitu, gharama zote. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaendelea kuwa na sisi East Africa TV na radio na mitandao yetu ya kijamii ili tuendelee kukuupdate katika siku 100 za Samia. Atafanya nini siku 100 na Samia? Nini kitatokea kwenye sekta ya afya, elimu, miundombinu na sehemu zingine ambazo tunaendelea kuzijadili. Tuko na Faraja Kotta ambaye ni founder wa Shule Direct, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kada kabisa, na tunaendelea kuzungumza jinsi ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyoenda kuwainua wanawake, na mpaka sasa tumeona nini kimefanyika na nini ambacho kitaenda kufanyika zaidi. Nilikukatisha pale ambapo ulikuwa unasema kuhusiana na issue za mikopo hapo, nikakuachia.
Aha, yes.
Kwa hiyo endelea.
Nilikuwa naongelea kuhusu majukwaa ya uchumi na hii mifumo ambayo imewekwa kuweza kuwakutanisha wanawake. Unajua, cha kwanza mimi naamini sana kwenye networking, yani kwa maana kuweza kuwatengenezea watu jukwaa la kuweza kukutana na watu wengine, kubadilishana mawazo. Na tumeona ambavyo tumekuwa tukipata hizo fursa za wanawake kukutana, za wanawake kupata elimu, kubadilishana mawazo, lakini pia kubadilishana, tunasema kupeana connection, yani kwa maana nitajua kwamba mimi labda kwa mfano wa kina mama kule Lushoto wenyewe kuna ambao ni wakulima wa chai. Inawezekana yeye analima chai lakini soko analipata wapi? Mwingine labda analima mihogo. Sawa, nishalima nishamaliza. Mihogo yangu namuuzia nani, kwa bei gani elekezi au kwa bei gani ambayo mimi nitapata faida. Kwa hiyo ukitoka sasa kwenda kukutana na wenzako inakusaidia pia kuweza kupanua ule wigo wa soko lako, wa bidhaa zako, kuweza kujua wapi ambako unaweza kuuza. Kwa hiyo tumeona hivyo, lakini kikubwa ni kwamba katika hii mikopo hasa kupitia halmashauri iligusa moja kwa moja wanawake na kuwasaidia kuweza kufanya biashara.
Ndio.
Na mikopo hii ikawa inaambatana na mafunzo kwamba walau basi mtu asipate tu pesa bila kuwa na ile elimu ya uendeshaji wa biashara na elimu ya fedha, aweze kujua jinsi ya kuendesha biashara yake na kuweza kujua jinsi ya kutunza fedha zake. Kwa hiyo hizi ni jitihada ambazo tayari zimeshafanyika, na msingi wa hii miaka 4 katika serikali ya awamu ya 6 ndio ambao umejenga ilani kwenda mbele sasa 2025 mpaka 2030, lakini pia kutembea mule mule kwenye dira ya taifa.
Ndio. Kwenye dira yetu ya 2050.
Kwa hiyo mimi nachopenda na ambacho natamani kuona kama ambavyo ulikuwa umeniuliza, natamani kuona uwekezaji mkubwa zaidi kwenye kuwapatia wanawake mikopo, jambo ambalo pia lipo katika ilani yetu.
Ndio.
Nia kubwa ni kuwezesha ule ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii maana yake nini? Maana yake unajua pesa inapopatikana tunaona kwamba afya inaboreka, tunaona mazingira yanabadilika, tunaona nishati safi ikitumika.
Yanabadilika pia.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukiondoa umaskini moja kwa moja vinabadilika.
Hapo kwenye ustawi hapo Faraja, Tena mimi wakati tunaongea uchumi kasema tutaongeza hapo kwenye ustawi. Naona ilani pia na dira inataka kuwekeza kwenye ustawi wa jamii. Lakini je, wewe kwa mtazamo wako unahisi tunazo sera za kutosha za kumlinda? Kwa sababu kuja kwenye ustawi wa jamii tunaangalia pia na ule upande wa madhara ambayo especially sasa hizi kwenye hii jamii yetu mwanamke akishapata uchumi kidogo, sasa pia kuna mambo mengine pia yanaibuka hapo, ukatili unaingia kila kitu. Je, tunazo sera za kutosha za kumlinda wakati mwanamke huyu anainuka kiuchumi? Tunataka jamii ibadilike, zile mila na desturi kandamizi na makorokoro mchumi, mwanamke anapiga kazi yake hapa akapata kila chake, huyo kabebewa ngumi jichoni. Tunazo sera za kutosha kumlinda mwanamke?
Jibu la upesi upesi ni hapana. Lakini uzuri ni kwamba dira ni dira, yani ni vision, kwa maana kwamba tunataka tufike pale.
Pale tunafikaje?
Ilani ni kama maelekezo, ni kama mwongozo kwamba tutatembea katika misingi hii, tutafanya mambo haya. Kwa hiyo ni kweli kwamba ukiangalia katika jamii zetu bado, kwanza tu sio tu sera, kuna itikadi bado ambazo ni kandamizi, ambazo ni baguzi. Pia kwa upande mwingine bado sera haziko za kutosha kuweza kumlinda mwanamke. Lakini tumeona pia sera zikiendelea kuboreshwa. Tukiongelea hapo mfano hii sera ya elimu iliyozinduliwa ya marekebisho ya 2024.
Ndio.
Hii sera ilitambulisha somo kwa mara ya kwanza, somo la ujasiriamali ambalo sasa hivi linafundishwa rasmi katika shule zetu, katika mtaala wa taifa.
Ndio. Mashuleni syllabus za
Hili somo lipo. Tunaona kwamba sasa hiyo ni nia ya kuanza kuwezesha watu kuwa na ufahamu wa ujasiriamali, ufahamu wa biashara kuanzia wakiwa shuleni. Hapo nyuma halikuwepo.
Hakukua, na ndio maana tuna watu wanalalamika pia hawana elimu ya hivyo vitu.
Kwa haikuwepo. Lakini tumeona pia hata hizi elimu za ufundi tunatania tunasemaga VETA VETA VETA. Lakini VETA maana yake nini? Maana yake ni kwamba hata ule mchepuo wa kusema kwamba mtu asome, achague kusoma ufundi au hii elimu ambayo tunaita huu mkondo rasmi, maana yake ni kwamba huyu mtu akimaliza shule, tuseme kamaliza labda kidato cha 4 au kaenda kusoma moja kwa moja chuo cha VETA, huyu mtu moja kwa moja anaweza akaajiriwa, moja kwa moja anaweza akaanza kupata kipato, akaendesha maisha, na ndio huo ustawi wa jamii.
Ndio.
Kwa hiyo ni kweli kwamba bado hatujafika, lakini tutafika.
Ndio tunakoelekea, inatuongoza.
Dira ipo, ilani ipo. Lakini kuna kitu ambacho mimi binafsi kilinifurahisha sana. Nakumbuka mheshimiwa alipoingia madarakani kama mheshimiwa rais, alifanya ziara kwenye shule ya Benjamin Mkapa.
Ndio.
Hii ni shule ya wanafunzi wenye ulemavu, ni shule ya elimu jumuishi.
Wenye ulemavu
Na kwangu mimi nilichukulia ile kama ishara. Kuna ujumbe ambao alikuwa anautuma. Na ule ujumbe nilichoelewa cha kwanza sio kawaida kwa kiongozi yani rais kwenda kwenye shule ya serikali ya elimu jumuishi. Hii shule ambayo ni shule kongwe ambayo imekuwa ikisomesha watoto wenye ulemavu.
miaka na miaka.
Pembeni yake pale kuna shule inaitwa Uhuru Mchanganyiko ambayo na yenyewe pia ina watoto wenye ulemavu.
Ndio.
Alikuwa anataka kusemaje? Alikuwa anataka kusema kwamba mimi ni wa wote. Nimekuja hapa akitambua kwanza umuhimu wa elimu jumuishi. Tukiongelea ustawi wa jamii, mara nyingi tunaongelea aina fulani ya watu, tunaongelea Najma, Zara, Faraja, lakini tunataka tuongelee kila mwanajamii bila kubagua dini, bila kubagua rangi, bila kubagua kipato, bila kubagua hali aliyonayo ya ulemavu au kutokuwa ulemavu.
Ndio. Tumalizie sababu ya muda. Ndio. Jinsia.
Kwa hiyo nilifurahi kwa ule ujumbe ambao aliutuma bila kuutamka. Aliutuma kwa vitendo kwamba niko hapa kwa sababu nathamini kila mtu. Ustawi wa jamii ni ustawi wa kila mtu. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais wa wote bila ubaguzi, akimjumuisha kila Mtanzania.
Sawa sawa, asante sana jamani. Kama mlivyosikia hapo, anamaliza kwa kusema Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais wa wote bila kubagua, yeye anafanya kwa wote jamani. Namna hiyo. Sawa sawa, sisi tunakushukuru sana Faraja, thank you so much for coming and we wish you all the best.
Asante.
Najua utakuwa uko busy katika kipindi hichi cha campaign, lakini tunajua tunakuruhusu sisi wanawake, tunajua unaenda kutuwakilisha huko, na tunaona wanawake wengi pia mmethubutu na vijana kuweza kuchukua fomu, Wengine ambao mmeliwa vichwa, lakini pia tunajua mlithubutu. Hongereni. Ila mliothubutu tunajua mtaenda kutuwakilisha majimboni na mtaenda kusemea nini ambacho sisi wa Tanzania tunatizamia katika hizi sera zenu, lakini sasa na sisi umo umo, au sio? Yes, so muda wetu umeisha kabisa. Kipindi kitamu hichi cha leo tunatamani tukienda hata masaa mawili, lakini it's fine. Tunajua tuna vipindi maalum hapa East Africa TV vya uchaguzi mkuu, kwa hiyo utakuwa unavifuatilia, ukifuatilia mitandao yetu ya kijamii pia utaona midahalo mbalimbali ambayo inaendelea kuhamasisha wewe kuweza kujua mchakato mzima wa kuelekea uchaguzi mkuu. Sawa. Mimi naitwa Najma Paul, nilikuwa na Zara Saleh, na kesho pia ni DADAZ Squad, tukutane saa 5 kamili za asubuhi. Bye bye.